Wanawake hoye, tabia ya kupagawa na wanaume wapya wakiingia mtaani. Yaani mwanamke akiona mwanamume mpya ameingia mtaani, dzoho kabisa kabisa lio sirinaokoa anakakama. Kwanza kabisa ataenda akabadilishe ile nguo alionayo, avae mpya kichapo ama safi. Maana yule mwanamume ameingia ghafla mwenyewe amempata na kijora chake tu cha 300 mwenyewe ankaa ataenda akavae nguo hiyo ya sandukuni. Akaoge so mwana unaoga, mwenyewe tu naoga mwenyewe unajua mama. Kikosa kuoga sio unasikia. Haya. Chimala hivyo sasa atupe na warawa ya waambe wasegere ya mlume. Akiona mwanamume ambaye amjua hata kama mwanamume wapo mtaani wa hamsalimii siku yote amsalimii Masudi mambo. Poa. Nipe shilingi 10 kanunue juice nawe, nipe. Unajua mimi mwenzako sasa siwezani na mambo ya sima sima za lunch. Aondoke hapa na pale mita 3. Huku si nini? Nini yule mwanamume mpya amuone kwamba huyo bibi yajua kucheka. Ende huko akanunue juisi arudi apite huku, ende huku kabisa kabisa wasiwasi kabisa kabisa kujizikira wifi. Mambo. Na hapo yamwambia huyo msichana ambaye mwanamume ankuja kwa wifi mambo, ulimkataa kakaangu wewe. Na mimi kakako simtaki. Mama anakutaka hiyo. Tulizeni akili, kuna mwanamume ameingia mtaani tulia kama yeye kutaka yeye kutaka tu bibi. Usiku atupe hiku, abie hiku, abie dukani mara sita. Ngoja kanunue credits. Mwenyewe pana maziwa. Unajua mimi nina ulcers, mimi huko nyumbani mama mpika sima na papa nina ulcers, mimi siwezi papa niuze ni maziwa baridi nkanywe nilale. Mimi hata kilala njaa sina shida unahanzo bibi. Avu kata kata madaka we. Uko kata kata madaka we gapunda gaboribo paka gaepoli. So ulcers zikala ziku. Kono mlume mpo ndo nazendo na ulcers. Kuna ulcers unawambwa. Wasiwasi. Hii simu yangu mwaiona hii. Nitabadilisha soon soon mwenyewe nti yangu asema ataniletea simu. Kiswahili pia Kiswahili pia kimbalika. Nti yangu ananiambia ataniletea simu, ataniletea iPhone, utaletewa iPhone ni nani bibi? Utateseka na kimeo chako bibi mpaka kufa. Alikwambia atakuletea iPhone ni nani? Yule mwanamume mpya akuone kwamba una grade, bibi huna grade yoyote. Na hao wanaume siku hizi washatusoma sisi kwamba hawa wanawake wapenda kujibebisha. Mwanaume akiingia mtaani tu ashauliza wewe ukoje. Ukianza joto joto tu akakuuza karibu mvi anamwachana naye yule. Kwa hiyo unazindiza na undarua wawa. Tuliza akili. Aende paka popo mwanamume ajibebishe. Nyinyi mzani wao Disemba sisi watu enda dawa, wajua tukienda dawa tukutana kina Lava Lava, nyumba Lava Lava hii anti yangu ya na raha na story ya Lava Lava. Ulimwona Lava Lava wapi? Ulienda daipi bibi na uko mumu, si watu wa kuona wenzako, usituchanganye. Kile kipochi changu cha maruni kile lile cha kutoka Dubai na bibi yangu, si ni sio chako bibi, ni cha kuomba. Usijibebishe kwa mwanaume mpya. Tulieni bibi, ukiwa na wanaume wapya, tulieni, wale wanaume hawana haja na nyinyi. Kule nyumbani kuna krimu hiyo ukiipaka hiyo ngozi ya walaini, mwanamume akikushika hivi mwenyewe pia unajua kama yes hapa ninashika mwanamke. Krimu ipi bibi? Jimbe linapaga, unagaga za miguu bibi. Makinika, makinisha nafsi. Kama mwanamume ni mgeni amekuja, amekuja na ataenda. Msizone alume ajeni akutieni dzoho, sio tabia nzuri.